Vitabu hivi vimeanza kusambazwa kwenye maduka ya vitabu na baadaye maudhui yake yameingia kwenye mitaala ya mashule, jambo ambalo limefanya serikali kuchukua hatua ya kuvipiga marufuku. Mlimani TV imekutana na Hilda Ngaji, mdau wa masuala ya elimu kutoka shirika la Rufuu, ambaye anadai kuwa serikali imechelewa kuchukua hatua hii.
Vitabu vimekuja lini? Mimi vitabu hivyo navifahamu miaka 6 iliyopita na mimi ndo nimeanza kuvifahamu. Ina maana vilikuja kabla. Umeona vimekuwa kwa kuchukua action, na nafikiri action imechukuliwa baada ya makelele mengi kupita kwenye social media. Kwa hiyo ni kuanza sasa, kama ni serikali ianze kujipanga na kuona kwamba inadhibiti vipi kuanzia sasa onwards, kwa sababu wanaoharibika ni watoto. Kuna hao wadogo ambao hawajafikia kusoma hivyo. Je, vimepigwa marufuku shuleni kwamba watoto wasiende navyo shuleni, vipi madukani? Kwa hiyo kuna mzazi ambaye hajapata hiyo taarifa, anakwenda kumnunulia mtoto wake, bado vitabu vile vipo vinasambaa. Lakini kuna watoto ambao tayari wameshajua kuna vitabu vimepigwa marufuku, wanakwenda sasa hivi kuvitafuta. Hiyo ndo asili ya mtoto, kile kinachokatazwa yeye ndo anachotaka kukifanya. Kwa hiyo hivi sasa hivi kuna watoto wanavitafuta sana, waweze kuviona, wajue kuna nini humo ndani, ili waweze kuona kwamba kwa nini yani mpaka kitabu kimekatazwa. Kwa hiyo nafikiri udhibiti unatakiwa kuanzia hapo kwenye huko ambako viko vinauzwa. Hatuharibu biashara ya mtu, tunataka kujenga taifa.
Kwa upande mwingine, Fedlis Kahimba, mwalimu wa shule ya sekondari, ameeleza hatari ya vitabu hivi kwa watoto, huku akilaumu wanaouza vitabu hivi akidai kuwa lengo ni kuharibu maadili ya taifa.
Mtu akisikia, hata we mtu mzima ukisikia ama ukasoma maneno haya, kwa vyovyote utapata mhemko wa kingono kabisa kabisa. Sasa hatari kwamba ni watoto wadogo. Sasa ndio maana utasikia athari zake sasa ndio zilikuwa huko sijui watoto wamefanyaje mabwenini, sijui wamelawitiana au sijui huko wamefanya nini, sijui ni vitu vya ajabu sana. Watoto wamebeba mimba, watoto wamefanya. Sasa mtoto akitoka kusoma hii content lazima akai practice, ataifanyia mazoezi, kwa sababu anapata muhemko mkubwa ndani ya mwili wake. Kitu cha hatari sana, wale wanaouza hivi vitabu kwa vyovyote wanajua, kwa sababu kabla haujauza lazima ujihakikishe kwamba unachokiuza hakitakuletea athari. Sasa kama walikuwa wanajua halafu wanauza content za namna hii, hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana.
Aidha, Mlimani TV imekutana na baadhi ya wazazi ambao wameonyesha wasiwasi wao juu ya suala hilo kwa kuwa vitabu hivi vina athari mbaya kwa watoto wao na kuhimiza wazazi wote wawe makini na watoto wao.
Mimi kwanza, jambo la kwanza nipongeze serikali kwa sababu hivi vitabu sisi kama wazazi, yani mimi kama mzazi nilikuwa sivijui, lakini baada ya serikali ilivyopiga marufuku niliona kwenye mitandao hivyo vitabu na nikabahatika kusoma peji fulani kidogo kwenye mtandao. Kwa hiyo nikaangalia sio vitabu vizuri, sio vitabu ambavyo vinaweza kuwapeleka watoto wetu sehemu nzuri, havina maudhui mazuri kwa sababu vinaelezea mambo ya mapenzi. Mimi ile kurasa niliyosoma ilikuwa inaelezea habari za mapenzi. Kwa hiyo sasa mtoto wa miaka 4 kumuelezea habari za mapenzi inakuwa kidogo ni shida, lakini sasa kwa sababu watoto wetu ni wadogo na nadhani hicho kitu sasa kitakaa akilini, hicho ilichokuwa nakisoma ndicho kinaweza kukaa akilini mwao kuliko masomo yale ya shuleni.
Serikali imefuata njia zake. Bwana imezuia ili swala kweli lisifanyike. Je, wazazi nao wapo vipi kwenye kuzuia ili janga? Kwa sababu mtaani wao ndo wanaosababisha watoto kuvipata hivi vitabu. Sawa, wao wanafuatilia mashule, shuleni wanapata vitabu, wanasoma. Wanaporudi nyumbani, hao hao watoto wanaozuiwa ambao ni wapo chini ya miaka 18, lakini kwa kizazi hiki cha sasa hivi unakuta wengine washafika form 1, na wale watoto ambao wapo sekondari na wengine shule ya msingi wana simu vile vile. Sasa zile simu wanazokuwa nazo wanasoma na wanafuatilia katika hayo mambo ya kimapenzi. Sasa unapomzuia mtoto upande wa pili, serikali imeshazuia vitabu visitumike, lakini wale watoto wana simu na zile simu ndo zinawaruhusu wao tena kufuatilia mapenzi. Watafuatilia humo, watasoma baadhi ya vitu. Sawa. Kwa vile vile kwa upande wa pili kwa wazazi ili swala ndo lirudi sana kwao.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.